Wangapi?
Mimi niko na bibi wawili. Niko na Salome na sister yake. Hao ni ndio mabibi wangu wawili, na tukazaa na Salome mtoto wangu wa kwanza, na tukawachana na Salome. Na ndio tumerudiana na akaniambia Jimmy yuko, na ndio nilikuwa na hamu sana ya kumuona huyu Jimmy.
So, we unajua Mama Ritah ndio hiyo sasa sister ya Salome.
Mama Ritah ndio bibi yangu ule mdogo. Eh? Na sasa huyo ni sister ya Salome. Hey.
We fanye hivi.
Yeah.
So unakatia masista wawili, bro.
We endelea, we mimi sitaki kujua raha zako ama nini. Unaona? Unaona mi nataka vitu zangu, nataka mali zangu. Sitaki kujua kama uko na mabibi wawili.
Mimi ndio ninakwambia ukuje hapa tuchikane.
Hello guys, maswala kama Msafiree guys, kama kawaida mnajua kenye tunafaa, mnajua kenye tunafanya guys. Unajua ile siku mliona fanya kulienda manze. Daktari alifanya mama ya Ritah hapo hivyo akabweka, alafu akatumia Jimmy do yake. So from there kuna kitu kingine Jimmy aliambiwa na daktari manze. So Jimmy pia anajua uliniambia hiyo siku hiyo story na nikakwambia ni sawa tu. Wacha tungoje tuone venye mambo itakuwa, si ndio?
Yeah.
So kuna ule mama yako alinipea namba fulani hapa akaniambia huyu mtu ndio ana manage sijui ni vitu zako, si ndio? Na akasema huyu mtu mwenye alinipea namba yake pia sijui ndio baba yako, so sikuelewa kutoka hapa. So maybe wewe ndio unaweza niambia ndio tujue venye mambo iko, si ndio? Venye daktari alikuambia ile siku. Kwanza uko aje?
Niko salama sana na niko poa sana.
Uko salama? Haya basi poa.
Yeah.
Uko aje?
Ah, niko sawa.
Na unajua alikuwa anakupigia simu nikapata pia wewe unanitafuta. Ukaniambia kuna mtu pia unataka kuongea na yeye sana. Private, si ndio?
Kweli. Ilikuwa story ilikuwa inaenda namna hiyo. Yeah.
Sawa.
Yes.
Na unajua uanga tuna record hizi vitu zetu, so usijali mbona tuna record.
Ah, kuna shida.
Hakuna shida.
Niko sawa kabisa.
Uko sawa? Haya basi poa.
Yeah.
Yeah. So bro, ulikuwa unasemaje?
So me first of all naweza shukuru daktari. Amenisaidia sana and at least I'm somewhere. Unaona saa zile hizo masaa zingine hizo wakati ilipita nilikuwa vibaya sana. So at least sahii naweza lipa rent. I'm really happy amenisaidia, amenishika mkono. Na fununu yenye aliniambia was about huyu mwenye ana manage vitu zangu. And akaniambia tena ati huyo ndo baba yangu. So bado si, okay, naweza sema naweza amini cause daktari ni mtu mwenye uliona alifanya mambo yake na nikasaidika. So akiniambia huyu ni baba yangu ni sawa, but mi nataka vitu zangu, of which alisema atanisaidia. Yeah.
Haya. So nilipata pia ana akinitafuta. Alisema ni kama alikuwa anakupigia simu huku unachukua, unajua na pia anaelewa juu uko in a very bad mood juu hizo vitu zenye zili happen. So alinitafuta akaniambia anataka kukuongelesha wewe mwenyewe kwanza bila mtu mwingine. Unaona? Anataka kukuongelesha na tunataka tujue kama huyu ni mtoto wako, mbona ulikuwa umemwacha nini na nini, si ndio? Sasa ndio unataka kumuona. Sawa?
Yeah, sawa. Mimi nilisikia kuhusu huyu kijana. Tuliachana masiku mingi iliyopita wakati tulitegana na mama yao. Namjua kama Jimmy, lakini sijawahi kumuona. Ndio nilikuwa na hamu ya kumuona, ndio nilikuelezea unisaidie, tukutane, ndio tujadiliane, ndio nimuone na nimfahamu na yeye anijue. Sasa ndio nikakwambia utengeneze siku ndio tupatane, na nimeona umefanya hivyo, nadhani ndio huyu hapa tuko na yeye hapa na nimekushukuru kwa hivyo. Sasa nataka tuongee na yeye ndio tuelewane kama baba na kijana yake. Yes.
Haya. So mama yake, unajua mama yake, si ndio?
Mama yake namjua. Sababu tulikuwa tumeonana hapo kitambo, lakini tukategana kwa ajili ya mambo ya familia hivi hivi, lakini tuna communicate na yeye, na ndio sasa tukarudiana hivi juzi.
Oh, mlimerudiana na mama yake juzi.
Tumerudiana hivi hivi karibuni kama mwaka moja hivi mbili hivi. Tuko pamoja sasa. Yeah.
So
Mbona ulikuwa unanitafuta at first place?
Mimi kiini cha kukutafuta, unajua mzee akiwa na kijana mahali huaga anakuwa anataka sana sana akuwe na huyo kijana juu unajua mzee akiwa na kijana, kijana ndio mambo yote kwake na hata ndio mrithi.
Sawa, unasema kijana ni mambo yote, lakini hizo masiku zote wewe na mamangu mmenitenganisha hivi. So sahii ndo mkiona kama mnaona ni kama nina uwezo na niko na vitu zangu yenye niko na pesa nini, ndo saizi mnataka kunitafuta. Mbona hamkunilea wakati ule?
Okay, kunalingana na mambo ya dunia. Sasa watu kama bibi na bwana huenda wanategana saa zingine, Na mtu anaenda kivyake na ule mwingine anaenda kivyake kutafuta maisha.
Okay, ni sawa, lakini naweza sema daktari amenisaidia umefika hapa. Na wewe kwako kufika hapa, mimi ni mali nataka. Mali zangu ambayo wewe mwenyewe una manage. Unaona? Unanielewa kweli?
Sasa unaongea kuhusu daktari namna gani bana? Mimi daktari si daktari amefanya nikuje hapa.
Nani alifanya? Si wewe ndio ulitafuta?
Mimi nilitafuta huyu sababu nilisikia kijana yangu ako na ako mahali, ndio nilikuwa nataka tukutane, ndio wewe ujue mimi ndio baba yako. Si ati daktari, mimi sijui daktari.
Sawa, hata kama si daktari amekufikisha hapa ama si sitaki kujua ya mtu amekufikisha hapa, lakini sasa wewe mimi nataka mali zangu. Kwako wewe kufika hapa ni daktari amenisaidia.
Eh, hawezi jua, hawezi jua.
Okay, kama hata kama hawezi jua, lakini mimi mali zangu ndo nataka. Hiyo tu peke yake.
So wewe uko na bibi?
Mimi niko na mabibi wawili na tayari tuko na mali na mimi ni manager na mimi huwaga na manage estate kubwa kubwa hivi na sasa kama mimi ni manager nina manage vitu zangu na za au mabibi zangu sababu alinipatia mali.
Sasa hizo zenye na manage zao ni zangu.
Yeah.
Zako sitaki kuingilia, lakini zangu nazitaka. Hizo zenye na manage zenye unasema ni zao ni zangu. Ndio maana umefika hapa, nataka mali zangu. Unaona? Sasa sitaki kujua kama ni babangu ama nini, kwa sababu nyinyi watu kwanza mmenitenda sana, nimeteseka sana na mmenifikisha huku. Unaona? Mi mali zangu peke yake ndo nataka. Na daktari amenisaidia at least sahii nimepatapata mamangu nini mule mwenye alikuwa anajiita mamangu mzazi mwenye sasa ni sister ya mamangu sasa mzazi amenirudishia pesa ambazo alikuwa nazo. So bado kuna vitu zenye wewe uko nazo zenye ni zangu na nazitaka. Unanielewa?
Oh, okay, nakuelewa. That is very simple, my son. Wewe ni kijana yangu na ninakwambia kama wewe ni kijana yangu, hatuwezi kuja tubichane. Kama niko na mali na ambayo nasimamia na ni yako, kuja tushikane ndio tuendelee pamoja na tukue matajiri pamoja.
Wewe si ulikuwa na zako?
Sikatai.
Yeah, sasa mi niletee zangu hata kama nini tafanyika, wewe ulikuwa na
Na ndio nakuambia, sikiza, ndio nakuambia wewe kuja tushikane. Kama mimi nimejua saa hii wewe ndio kijana yangu ule Jimmy, nilikuwa nime long time, long time sijakuona. Nilikuwa nataka sasa kuja tushikane ndio tufanye kazi pamoja.
Na tu na kushikana na mtu yoyote hapa sitaki, kama ni mamangu sitaki, hata kama wewe ni babangu sitaki kushikana na wewe saa hii. For now mnirudishie mali zangu kwanza, nijifikirie kwanza, nione vile mimi nitafaa.
Hey, watoto wa siku hizi kwani mko namna gani? Mimi nakuambia ukuje sasa, mimi ni mzee.
Wewe endelea Wewe endelea.
Nimekomaa. Si unaona vile mimi niko?
Sasa wewe nakuuliza hivi.
Yes.
Hizo mali nani nani alikupea? Uko na mabibi wangapi?
Mimi Mimi niko na bibi wawili. Niko na Salome na sister yake. Hao ni ndio mabibi wangu wawili na tukazaa na Salome mtoto wangu wa kwanza na tukawachana na Salome. Na ndio tumerudiana na akaniambia Jimmy yuko na ndio nilikuwa na hamu sana ya kumuona huyu Jimmy.
So, we unajua Mama Ritah ndio hiyo sasa sister ya Salome.
Mama Ritah ndio bibi yangu ule mdogo. Eh? Na sasa huyo ni sister ya Salome. Hey.
Wewe fanye hivi.
Yeah.
So unakatia masista wawili bro.
We endelea, we mimi sitaki kujua raha zako ama nini. Unaona? Unaona mimi nataka vitu zangu. Nataka mali zangu. Sitaki kujua kama uko na mabibi wawili.
Mimi ndio ninakwambia ukuje hapa tuchikane na wacha kuchida ukiniambia daktari daktari. Hapa hakuna mambo ya daktari.
Mambo na kukuja sitaki.
Wewe mtu wangu. Hey. Mimi ndio naambia kijana yangu hivi, akuje tuchikane, tuendeleze maisha pamoja. Juu mama yake tumerudiana na tumekuwa tuko tumetegana kwa muda mrefu. Lakini sasa tumerudiana na kijana juu amerudi, akuje tena tushikane ndio tuendelee pamoja. Unaona?
So kama singekuwa na hizo mali ungenitafuta?
Ningekutafuta tu.
Unanitafuta wapi?
Si ningekutafuta tu.
Ukishajua na wewe bibi yako sijui ni Salome anajiita mzazi wangu, mambo zenyu sitaki. Nataka mali zangu.
Sasa wacha tumuulize hivi. Mama Ritah, mko na mtoto na yeye? Ritah ni wako ama?
Hey, si ndio? Hey. Sasa kulingana vile kuko Sikiza.
So Ritah ni wako, wewe ndio umezaa Rita na Angel?
Mzee akishapata bibi hata kama kuna mtoto ama ni bibi na mzaa, watoto wale wanakuwaga ni wako. Kwa hivyo wale watoto wa Mama Ritah ni wako
Walikuja na wao kwako.
Na huyu kijana anaitwa Jimmy pia ni wangu.
Sasa Jimmy si ni wa Salome? Sasa Jimmy ndio ulizaa. Jimmy ndio ulizaa na Salome.
Yeah.
But sasa Mama Ritah wale walikuja na wao wote wawili.
Wote wawili. Yeah.
Mambo mingi achana. Nataka mali zangu. Juu sasa wewe pale imefika
Mali hata nakwambia sikatai kukupatia, lakini ni ukuje sisi wenyewe tushikane. Lakini kuniambia ati nikupatie mali zitakuja kwanza namna gani na hujakuja tukue pamoja?
Zikuje kwanza. Basi ni zangu, ni zangu.
Mimi nitajuaje ni zako? Na mimi nililetewa
Ni zangu. Si umesema kuna una manage vitu za Mama Ritah?
za yes, Mama Rita.
Sasa bro.
Ni zangu nazitaka.
Mama Rita ndio alileta hiyo mali.
Na bado hizo za Salome, hizo zenye mulishikana nyinyi watatu au wamama wawili, hizo vitu, hizo mali zote ni zangu.
Wacha nikuambie kisheria ama vile juu unaona wewe kijana kuna mambo uelewi wewe. Mali kama hujaniletea mimi siwezi kukupatia juu sikujui kama ni wewe mwenye mali. Lakini mkikuja hapo tukuje sisi wote.
Sasa hii unasema unijui na sasa tena umeniambia si wewe ni babangu?
Nimekuambia mimi ndio babako.
Ni sawa.
Na umekuja leo ndio tujuane. Mambo ya mali umekuja ukasema ile mali ya Mama Ritah na Salome ni yako.
Ne, ni zangu.
Ni lazima wakuje hapa waseme kinagaubaga mbele ya kila mtu, hata huyu shahidi wetu hapa aseme hiyo mali ni ya Jimmy. Sasa kutoka hapo ndio tutaanza kusema mambo kuanzia mambo ya mali ni ya Jimmy, na zingine kuleta mambo ya daktari na nani na nani hapa, hiyo kwanza weka kando.
Sawa, sasa tufanye hivi. Oh, Salome kuna mali una manage nini na nini?
Kuna estate mingi.
Na gari za Uber wewe unazijua?
Kuna hata magari za Uber, logbook ziko na title pia ziko za hizi ma estate. Lakini
So mali yao mabibi wako wote wawili wewe ndio una manage.
na manage pamoja na zangu.
So unawalipa. Kuna pesa wangu unawapea.
Ukiwa manager ni lazima ukuwe unapatia wale na wewe unabachwa na commission yako na mambo kama hayo kulingana na vile management inaendelea.
Haya.
Sasa unajua hizo vitu zote una manage ni zangu.
Sasa hiyo mambo ya Jimmy nimekuambia kama babako, hiyo mambo ninaweza kuwa najua kuna mali na manage, lakini isipokuwa hao mabibi zangu wawili wakuje waniambie hii mali ni ya Jimmy, mimi siwezi kukuamini.
Sawa, sasa tufanye hivi mzae. Ulizanga huyu kitambo, si ndio?
Kitambo sikatai.
Mbona hujawahi fuatilia ama ukauliza mama yake kitambo kwamba ule mtoto mwenye tulizaa na wewe alienda wapi?
Nauliziaga na yeye pia mama yake anasema hajui alienda wa. Niliuliza hiyo kitu kuna wakati nilikuwa nime
Oh, sasa hii mshajua nimerudi, niko na mali, mamangu ndio ananifuatilia huku. The same same thing yenyewe pia wewe unasema ati juu sasa unataka nikuje karibu ndio sasa tukue pamoja. The same same thing yenyewe pia unasema ni yeye pia alikuwa anasema.
Hakuna mtu amesema ati vile ati tunakutafuta juu uko na mali. Sisi tunakutafuta kama mtoto wetu. Unaweza kuwa hata hakuna mali, hata unaweza kuwa huku kuja na mali ama tuku, lakini tunakutafuta huku vile tu baba na mama wanatafutaga mtoto ambaye walizaa.
Sawa, ndio
Sasa mimi kwangu nilikuwa nataka kujua kijana yangu alienda wapi na anaendelea namna gani. Juu sasa mimi niko na mali, usije ukawa unateseka na huko na niko na ndio ni kiini changu za kumtafuta. Ndio nilianza kukuambia unitafutie nani.
Sasa ilikuwaje wewe ukaoa mabibi wote wawili na ni masisters?
Sasa hiyo sasa ni mambo ya maisha. Na unajua hakuna mahali hata kwa Biblia imeambiwa ati usioe ati masista ama nini. Sasa hiyo ni mambo yangu ya kisiri.
So na Salome mko na mtoto mwingine na yeye ama hamna?
Salome.
Ama ni huyu tu mko na yeye mwenyewe?
Tuko na huyu kijana.
Oh, mko na huyu kijana.
Juu sasa vile tulipata huyu, yeye alienda na mimi nikaenda kivyangu.
So sasa hamna mtoto mwingine, ni huyu tu peke yake.
Sasa tuko na Jimmy. Yeah.
Oh.
Yes.
So
Sasa mimi mali zangu ndo nataka mzae.
sasa bro, kwanza wewe unaichukuliaje hiyo story eti huyu ndiye ameolewa na mama yako alafu pia na sister mama yako?
Unaona? Mjue kitu inakaa funny sana. Juu ni kama vitu sasa zimeanza kuzunguka tena. Unaona?
So Angel anakujua? Angel anakujua?
Angel.
Angel anakujua?
Ananijua.
Angel, so Angel anakutanga wewe ni babake.
Si ni daddy. Si ni mimi ni daddy.
But sasa wewe ukuzaa Angel, si umesema mama Angel alikuja na Rita na Angel.
Alikuja na watoto wawili.
So hujui baba ya Angel ni nani, si ndio?
Mimi simjui huyo.
Huyu mjui hujawahi muona.
Lakini mimi kulingana vile mtoto akikuja na ukawa na mama yake na umependa mama yake, hata ule mtu amekuja naye unamuitikia tu na anakuita baba. Sasa mimi nakuaga ndiye baba yao watoto wawili sababu tuko na wao.
Ni mimi juu nilioa mama yao. Lakini wangu wa kuzaa ni yule kijana huyu anaitwa Jimmy. Huyo namjua. Na ndio nilikuwa nataka nimjue kabisa. Sasa juu alienda kitambo, sasa ndio nimekuja na nikakuambia tushikanishe na yeye ndio akuje tujadiliana kama baba na kijana tuelewane. Yeah.
So unaona hizi vitu zote ni master plans tu ya mamangu Salome.
Haya basi. Hiyo ni vizuri.
Zinaenda tu hivi. Unaona? Wewe unasikiaje kama uko na wanawake wawili, mimi uko na Salome, tena uko na Mama Ritah? Ndio hiyo sasa ushagundua mimi mtoto wako. Si ndio? Sasa mimi nataka mali zangu.
Sasa
Juu umesema ni sawa, hujanitafuta juu ya mali.
Kijana
Si umesema hujanitafuta juu ya mali?
kuna mali.
Ni sawa, si umesema hujanitafuta juu ya mali.
Sijakutafuta. Mimi nataka yes.
Umenitafuta juu mimi ni mtoto wako, si ndio? Sasa nipe mali zangu.
ndio hiyo mambo mengine ya mtoto tutaongea baadaye.
Ndio mambo ingine ya utoto, tuongee baadaye.
Sasa mali nayo siwezi patiana juu mimi kama hawajakuja waniambie mali ni yako, siwezi kukupatia. Na kuna kitu kingine kijana, wacha kufuatilia baba yako ati kwa nini alichukua sister na hapana, usifuate mzee.
Wewe umeona kama nimekufuatilia?
Si nimesikia ukisema hapa sijui nilichukua Salome ni wachana kama ni mali wakuje wao wenyewe tukiwa pamoja tujadiliane, lakini mali siwezi patiana hivyo.
Mimi nataka mali zangu juu hizo zenye una manage. Sasa utanipatia mali zangu?
Sikiza kijana na usikize vizuri. Mali siwezi kukupatiana. Hata ukienda kotini.
Hautanipea mali zangu?
Hey,
Unajua mali yuko nao si yako peke yake.
Sio yako peke.
Unajua Angel baba yake.
Mwenye
Baba ya Angel, kuna mtu Angel alikuwa na date na ni baba yake alikuja kuondoa, ni baba yake alikuwa na date. So kuna pia mali alikuwa anapewa, anapea huyo Salome.
hiyo yote mimi sijui. Lakini ile kitu najua ni mimi kuna mali ile huwaga nasimamia na manage. Na kuna wale waliniletea. Wale waliniletea wasipokuja hapa na ni bibi zangu kwanza.
Na ni mabibi zako.
sasa ndo maana nakwambia hizo zenye na manage zao ni zangu. Waliniibia ni zangu na nazitaka. Sasa ndio maana nimekuleta hapa nikwambie. Hizo vitu na manage zote ni zangu.
Ama zingine pia za mzae.
Sasa hiyo Rita mwenyewe, acha sasa nikwambie mzae.
Yeah.
Huyo Rita mwenye unamjua, mwenye unasema ulimpata na ule mama.
Na mama. Yeah.
Wewe unajua nimepitia nini huko?
Huyo bibi yake wa pili. Sasa sikiza. Mimi vile najua Rita na ninajua mama yake. Sasa mambo ya mali na ile mambo umepitia ndio tulikuwa na nimekuambia ukuje hapa ndio tujadiliane.
Sasa uliwahi jua the same same mother huyo wa Mama Ritah aliniconnect mimi nikalala na Rita.
Wakalala na Rita.
Na mimi hiyo mambo sijui, lakini ile kitu mimi najua niko na mali yao walileta mimi ni manage.
So tuwatafute.
Sasa hao ndio nataka tuwatafute walete na waseme very clearly mali hii ni ya Jimmy. Ndio kutoka hapo tuchukue hatua, lakini mali siwezi kukupatia hivyo.
Unachukua hatua aje sasa wewe? Nani anafaa kuchukua hatua kati ya wewe na mimi ama mimi?
Sasa sikiza. Mimi sikujui kimali, mimi nakujua kama wewe ni mtoto wa na usikize hapa kijana.
Si wewe umeniambia umenitafuta juu mimi ni mtoto wako.
Yes.
Sasa si mimi uko na mali zangu nazitaka.
Na nitajuaje mali ni yako?
Haya, wacha tuwalete basi.
Yes.
Tuwalete.
Wewe wakuje kama watasema hao mabibi zangu wawi wakisema mali ni yako hapo.
Na sasa wakikuja utarudisha mali zangu?
Sasa wakikuja mimi tutajadiliana.
Wakisema si utarudisha?
Hapo ni kujadiliana sasa kiboma bana.
Acha mama nakujadiliana, acha mama nakujadiliana.
Tutajadiliana kiboma ndio tujue vile.
Nyinyi ni kama mnataka tu kunimaliza, wewe ni kama unataka tu kuchukua mali zangu kae nazo, si ndio?
Mimi kijana siwezi.
Wacha amalize ndio tujue.
Mimi siwezi chukua mali yako kiagofu.
So tufanye aje?
Ni sawa.
Sasa ile kitu ya maana.
Wakikuja utanipea? Wakikuja utanipea mali zangu?
Sasa unajua sasa vile watasema hapo tukijadiliana ndio tutajua the way forward.
Okay, nakuuliza hivi, what if waitike wawili waseme mali ni zake, mrudishie.
Lakini kwa sasa
Utanirudishia mali zangu?
Tutajadiliana hiyo mambo ikifika.
Utanirudishia?
Hatuwezi gaga ya kesho kabla hatujajua.
Haya, wacha tuwalete basi. Unajua ulikuwa umesema unataka kuongea na huyu na unaona
Yeah, lakini amekuwa moto sasa, anataka tu mali na mimi nilikuwa nataka tuongee baba na kijana, tuongee tujadiliane na tujuane.
ni sawa. Wacha basi oh, wakuje. Unajua pia kuna stress zake, unaona? Unajua daktari pia akifanya kazi anasema wale watu wamehusika wameanza kujitokea. Sasa acha tufanye hivi. Ni walete, si ndio? Muongee. Si ni mabibi zako? Muongee.
Anyway.
So from there mtajua what to do next. Si yuko sawa?
Okay. Mimi nitaridhika akikuja na tujadiliane, na ile tutajadiliana ndio tu tagaga iki hapo
Wewe naona ni
Sawa.
mbeleni.
kama unataka kurudisha mali zangu na mali zangu utarudisha.
Wacha tu bro, wacha tuwalete.
Sitaki kujua kama bro, mimi sitaki kujua kama alikuwa amelala nao wanawake wawili ama wao wanawake wawili walimpea mali ama nini.
Unasikia hata kijana hana heshima bana. Sasa mambo ya baba yako kulala na mabibi zake hufai kuongea.
Ni sawa, mimi sitaki kujua.
Wewe jua hivi,
Wewe
Tulia, tulia tu kwanza.
mimi wewe ni kijana yangu Na mimi vile ninataka kujua ni kuwa wewe ndio kijana yangu Jimmy, na vile tutaendelea kutoka hapa, si vile mama yako na huyo mama
Tulia.
Mambo na kuendelea sitaki.
mwingine.
Mali ukishanipea ndio tutajua hizo vitu baadaye, mambo na uzazi ama nini. Juu hata mimi saa hii hata mama yangu mwenye anajiita Salome nasikia tena naambiwa tena ni mama yangu, like niko like watu wananizungusha zungusha.
Sawa, wacha tuwalete. Sasa unajua ule ulijua ni mama yako, si daktari?
Nilishajua, ni sawa, nilishajua ni mama yangu ndio. Wewe pia ndio sasa ushaniambia wewe ni baba yangu. Na ndio yuko na mali zangu zenye yeye na sister yake una manage hizo vitu zao. Na hizo vitu zao zenye una manage ni zangu.
Sawa, so
au ndo alikuwa wako nazo zangu.
Sasa wacha tufanye hivi. Wacha niwalete hao wawili. Sawa?
Yeah.
Si wewe ni baba ya Jimmy?
Mimi
Si daktari alikwambia baba yako ndiye ana manage hizo vitu, na umemuona for the first time, si ndio?
For the first time.
Sawa, wacha tufanye hivi.
Yeah.
Wacha niwalete.
Okay.